Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ikhwatul kiram, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ninakwenda kukuletea kaifa yualiju nabii sallallahu alayhi wasallama liwaj'i lbatni, vipi alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akielekeza tiba ya yule mtu ambaye anasikia maumivu ya tumbo. Yaweza kuwa ukawa unasikia maumivu ya tumbo, tumbo linakuuma na haujui nini cha kufanya. Yaweza kuwa umetumia madawa hospitalini lakini bado tumbo linakuuma. Sasa tumia hii ilaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tiba ambayo ameielekeza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Unachotakiwa ndugu yangu kufanya, wewe unayeumwa tumbo sana, kuna watu wanaumwa matumbo wallahi yanakuwa yana mwendelezo, yani anaweza akaumwa wiki hii tumbo, wiki ijayo anapumzika, wiki nyingine tena anaumwa tumbo, hakadha. Sasa tiba yake ndiyo hii hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, andaa asali, andaa asali yako. Baada ya kuandaa asali yako, ile asali utaichanganya na maji ya moto, maul har, maji ya moto. Yani bimaana utachukua asali yako kiasi, mathalan utachukua vijiko vitatu, chukua asali vijiko vitatu, kisha ile asali vijiko vitatu iweke katika chombo, kisha chukua maji ya moto, mathalan nusu lita ya maji ya moto, halafu changanya na ile asali na yale maji ya moto. Na baada ya hapo ukisha kuchanganya, iqra surati al-Fatiha 7 marat, yasomee yale maji yaliyochanganywa na ile asali, yasomee surati al-Fatiha, bimaana alhamdu. Soma surati al-Fatiha 7 marat, soma hiyo sura mara 7. Wakati unasoma, kila unapomaliza alhamdu moja unapuliza katika yale maji yaliyochanganywa na ile asali. Ukisha maliza, wallahi kunywa yale maji sabahan wa masaan, asubuhi na jioni, limuddati thalathati ayyam, kwa muda wa siku 3, wallahi ugonjwa wa tumbo utaondoka, maumivu ya tumbo, tumbo kuuma vitaondoka kabisa kabisa. Mtume hasemi uongo, innahu la yantiqu anil hawa bal huwa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haongei kwa matamanio yake, bali ni wahi kutoka kwa Allah jalla jalalu. Ichukue hiyo ndugu yangu katika iman, yaweza kuwa ni mmojawapo unapitia changamoto hizo za ugonjwa wa mara kwa mara kuumwa na tumbo, au ndugu yako wa karibu, mwanao, basi mchukulie hii, unaweza kufanya mwenyewe, unaweza kufanya mwenyewe hii, wala hakuna shaka ndugu yangu katika imani. Unaandaa tu asali yako vijiko vitatu, asali ya nyuki. Unapozungumzia asali, ni asali mbichi ya nyuki. Asalun, asali ya nyuki, asali mbichi. Ukishaandaa vijiko vyako vitatu vya asali, chemsha maji lita moja maji ya moto, nusu lita maji ya moto, changanya na ile asali, koroga, kisha somea suratul Fatiha na unakuwa unapulizia pale. Basi hii ni bonge la dawa, tena mujarabu sana, itakusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hiyo na ifanyie kazi. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.